Hallelujah. This is Dr. Sharon Isaac Kamau. Ninakualika katika ibada ya kesho ambayo ni ibada ya utukufu wa Mungu, ibada ambayo itajaa maajabu ya kutisha. Nakualika pia, mwalike jirani yako, mwambie kwamba dokta ametuita, mwambie kwamba dokta anatuita katika ibada ya Winding of the Spirit, ibada ya upepo wa Roho Mtakatifu. Ninaamini ya kwamba haitakuwa ni ibada ya kawaida kwa maisha yako, itakuwa ni ibada ambayo itakubeba mpaka Desemba. Ninaamini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Njoo, Mungu akupe nguvu ya kuendelea. Ninajua umeumizwa, ninajua umepita mahala pagumu, ninajua kuna watu ambao wanatamani wasikie vile umeanguka, umekufa, umesambaratika, maisha yako yameenda vile imeenda, na kuna wengine ambao ulikuwa sapota juu ya maisha yao, lakini kwa sasa wamekuwa ndio maadui namba moja wa maisha yako. Sikia nikwambie kitu, ndivyo wanadamu walivyo. Hakikisha kwamba unakuja kwenye ibada ya kesho, ibada ya kwanza kwa upya. Nilisema jana, ya kale yameshapita, tazama yanakwenda kuwa mapya, ili Mungu akushangaze, na Mungu ashangazaye, na Mungu anayeinua akuinua na akufanye mtu wa maajabu katika dunia. Ninaamini Mungu aliyenituma katika mji wa Karatu hakunituma bure. Kuna sababu ambayo amesababisha mpaka sasa amenituma. Naomba uje ya kwamba shiriki ibada hiyo, na naamini Mungu atakupa neema. Hautakuwa mtu wa kawaida. Kuna vitu mbingu itafanya juu ya maisha yako. Ninakusalimu katika jina la Yesu mahali popote ulipo. Unaposikia sauti hii, hakikisha kwamba unachukua hatua, na Mungu wangu akubariki. Bye bye.